Wakihesabu saa kabla ya usajili wa dirisha dogo kufungwa, viongozi wa Simba wapo kwenye mipango kabambe ya kuhakikisha wanasajili straika mwingine wa kimataifa mwenye uwezo wa kufunga mabao zaidi ya Mnyarwanda Meddie Kagere. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo ikose Kombe la Mapinduzi ambalo lilikwenda Mtibwa Sugar baada ya kufunga Simba bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Awadhi Juma. Timu hiyo hadi sasa hivi tayari imefanikiwa kumsajili kiungo mshambuliaji raia wa Msumbiji Luis Miquissone aliyekuwa anakipiga UD Songo kwa mkopo akitokea Mamelodi ya Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, viongozi hao wameingia hofu juu ya uwezo wa Kagere katika michezo ya hivi karibuni, ukiwemo ule wa watani wa jadi Yanga na Mtibwa ukitaka kufunga usajili ama wakitaka kufunga usajili na mshambuliaji matata mwenye uwezo wa kufunga mabao kwa wingi. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa upo uwezekano mkubwa sana wa Simba leo Jumatano kufunga usajili na mshambuliaji mmoja wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao kabla ya dirisha dogo kufungwa saa 6 usiku baada ya kuamini kuwa Kagere anachoka kutokana na kutumika mara nyingi. Ukiangalia uwezo wa Kagere umeshuka kwa kiasi kikubwa na uongozi unaona ni kutokana na kutumika sana katika mechi ambazo wamezicheza, hivyo anahitaji kupumzika. Ukiachana na Kagere, Bocco naye ambaye ni kati ya washambuliaji tegemeo bado hajawa fiti kwa asilimia kubwa licha ya kupona, hivyo ni ngumu kumtegemea. Ni lazima wasajili mshambuliaji mwingine wa kimataifa atakayekuja kuchukua nafasi ya Wilker Henrique da Silva aliyesitishiwa mkataba wake hivi karibuni. Hivyo upo uwezekano mkubwa siku hii hapa ya leo kabla ya dirisha la usajili halijafungwa, Simba wakafunga usajili na mshambuliaji mmoja wa kimataifa kutoka nje ya nchi, lakini pia inaelezwa kuwa wametishwa na kiwango cha Yanga cha sasa, alisema mtoa taarifa huyo. Mtendaji mkuu ama CEO wa timu hiyo ya Simba Sport Club Bwana Senzo Mazingisa hivi karibuni alisema kuwa timu hiyo ipo kwenye mipango ya kusajili wachezaji katika dirisha dogo kama kocha akitoa mapendekezo. Ndio kama hivyo, cha msingi na cha muhimu ni kukaa karibu na channel yako pendwa kutokea hapa YouTube, basi na utajihakikishia na kujionea mwenyewe kwamba basi Simba wataweza kumsajili nani siku hiyo pa ya leo kabla ya mishale ya saa 6 kamili za usiku. Tukirejea kule Jangwani, tunajua kwamba Yanga walikuwa na mpango wa kumsajili James Kotei, lakini tunaweza kusema kwamba Yanga ama I mean Simba wamepindua meza kibabe, wakati mabosi wa Yanga wakimalizana na wenzao wa Kaizer Chiefs ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini ili kusaini huduma ya kiungo wao mkabaji James Kotei, mambo bado yanaonekana kuwa ni magumu. Yanga kupitia kwa wadhamini wao kampuni ya GSM walimtuma mkurugenzi Hersi Said kuzungumza na Chiefs ambao walikubali kumwachia Kotei kutua Yanga, lakini tatizo linabaki kuwa kiungo huyo wa Ghana kukubaliana na dili hilo. Lakini tumeweza kufuatilia hatua kwa hatua na mchakato wa Yanga kumnasa kiungo huyo, na tumebaini kwamba waajiri wa zamani wa kiungo huyo Simba wameingilia kati na kutibua mpango mzima. Kotei ambaye aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita amekuwa na mawasiliano ya karibu na baadhi ya mabosi wa Simba na mashabiki ambao hawatamani kuona dili hilo likitiki kama ilivyokuwa kwa Haruna Niyonzima aliyerejea Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Hata hivyo basi tumeweza kuzungumza na mmoja kwa moja na James Kotei kutoka Afrika ya Kusini, ambapo amefunguka kila kitu kuhusu mchakato wa kurejea Ligi Kuu Bara akiwa ndani ya jezi ya Yanga. Kwanza amekiri Yanga kutaka huduma yake pamoja na mazungumzo baina ya pande hizo mbili, lakini akaweka wazi kuwa heshima aliyopewa na mashabiki na viongozi wa Simba ni ngumu kuivunja. Amesema wakati akiwa nchini kuichezea Simba alikuwa mmoja wa wachezaji wanaopendwa na mashabiki wa klabu hiyo na kwamba anajisikia vibaya kurejea nchini kukipiga na klabu nyingine tofauti na wekundu hao wa Msimbazi. Ni kweli Yanga wamenitaka sana na kuna mazungumzo wamefanya na Chiefs, lakini nikiwa huko Tanzania nimetengeneza heshima kubwa sana kwa viongozi na mashabiki wa Simba, akasema Kotei. Lakini aliongezea kwa kusema kwamba walionyesha upendo wa dhati kwangu na hata baada ya kuondoka bado tunawasiliana mara kwa mara na wanatamani siku moja nirudi. Ukweli ni kuwa nilimuita wakala wangu wakati wa majadiliano na naweza kusema sivutiwi na mpango wa kwenda Yanga kwa sababu ya heshima ya Simba. Kama ni klabu nyingine nitakuwa tayari, iwe kwa mkopo ama kwa kuuzwa, alisema James Kotei, ambaye pia amefichua kuwa kabla ya kumaliza mkataba wake aliwapa nafasi mabosi wa Simba kuweka bayana kama watamuongezea ama watamruhusu kuondoka. Pia amesema kuwa ana ofa tatu mezani za pesa nono ikiwemo ya Yanga ambayo wamekuwa wakipambana kuona dili hilo linakamilika, ila kikwazo ni upendo na thamani aliyopewa na mashabiki na viongozi wa Simba Sport Club. Pesa ni kila kitu ama ni vipi? Katika kuonyesha kuwa mahaba yake na Simba yamezidi kipimo, Kotei amefunguka kuwa wamemwekea ofa nono mezani ya pesa nyingi ambayo inaweza kumsaidia katika maendeleo, lakini wakati mwingine pesa sio kila kitu katika maisha. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ukweli Yanga wanataka kunipa pesa nzuri sana, lakini ukweli ni kuwa pesa sio kila kitu katika maisha, kwani wakati utu ni bora kuliko jambo lolote. Sikuwa nawaza pesa zaidi na kwangu pesa sio kila kitu, hata kama Yanga wangetoa mara mbili ama tatu, ndiyo sababu nimefanya maamuzi haya, alisema James Kotei. Wakati mchakato wa Kotei kutua Yanga ukionekana kutibuka, basi tumepenyezewa taarifa kuwa mkakati wa kiongozi mmoja wa Simba kuombwa na watani zao wa jadi kumshawishi Kotei akubali nao umekwama. Jamaa, bosi mmoja wa Yanga aliniambia nijaribu kuzungumza na Kotei akubali kutua Jangwani kwa sababu Kaizer Chiefs na wakala wake hawana shida, ila mwenyewe ameweka ngumu kabisa. Nilijaribu kuongea na Kotei kumuuliza tu ukweli wa jambo hili, lakini inaonekana ameshafanya maamuzi ama uamuzi wa kugomea ofa hiyo licha ya kuwa na pesa nyingi, alisema bosi mmoja wa Simba ambaye aliomba jina lake liweze kuhifadhiwa. Bana, hii ni good news kwa upande wa Simba, mnatakiwa mkae karibu ili kuona kwamba watafanya nini Simba, watamsajili nani, watafunga vipi usajili, wameridhika na kumsajili Luis Miquissone ama bado hawajaridhika? Lakini ukweli ni kwamba hawajaridhika na wanatarajia basi siku hii hapa ya leo kuweza kufanya usajili mwingine ili kumwachia nafasi kidogo Meddie Kagere na yeye pia aweze kuwa anapumzika. Lakini pia kama ambavyo tunajua John Raphael Bocco ametokea majeraha, bado hajarudisha makali yake ambayo alikuwa nayo katika msimu uliopita, kwani tunajua tangu ameanza msimu huu hapa ameanza akiwa ni majeruhi mara baada ya kuumia akiwa katika mchezo wa ngao ya jamii uliopigwa dhidi ya Azam kwa ajili ya kufungua msimu wa 2019 2020 ambapo Simba ilitoka mbele ama ilichukua kapu hilo kwa kuwachabanga Azam takribani magoli 4, lakini pia John Raphael Bocco akiweza kuhusika katika magoli hayo, na kitu kama hicho basi kikapelekea John Bocco kuweza kuumia. Alikadhalika baada ya kuumia basi amekaa hajacheza takribani mechi kama 12 hivi, na sasa hivi ana mechi kama tatu tu tangia apone kuweza kucheza, nikizijumuisha za Mapinduzi Cup, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hivyo ukweli ndo huo hapo, Bado mambo ni magumu kwa safu ya ushambuliaji ya Simba kwa kuwa Meddie Kagere anazidiwa kila mchezaji ama kila timu wanaokutana nao, basi ulinzi zaidi unakuwa kwake, kwa hivyo anazidiwa na kukosa pumzi ama kukosa nini ama kuamua nini hakifanye. Ndio maana basi Simba wanaamua siku hii hapa ya leo kutaka kushusha straika mwingine kabla ya saa 6 kamili za usiku kuweza kufika ili kuhakikisha kwamba wanafunga dirisha dogo la usajili. Yanga wenyewe tayari wamesajili wachezaji wengi sana, akina Haruna Niyonzima, akina Tarik Sefu, akina Yikpe Aisee, wachezaji ni takribani wanne watano waliosajiliwa katika klabu ya Yanga na bado wanashusha kitu kipya ama wameshusha kitu kipya siku ya jana kama nitakuwa sijakosea. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe ndo hivyo, usajili ni mmoja, lakini unaambiwa kwamba tayari kocha ameona umuhimu wa kuongeza mshambuliaji kama CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba alivyosema kwamba wenyewe kocha atakapotaka huduma ya mchezaji fulani watakuwa tayari kuweza basi kuifanikisha, lakini wanachokitaka ni uhitaji tu wa kocha. Ndio maana wakaweza kufanya usajili mmoja mpaka sasa hivi hawajafanya sajili nyingine yoyote. Hebu niachie maoni yako kwamba unahisi kwamba Simba leo hii hapa wanaweza wakamsajili nani, ama ni too late, ama kikosi walicho nacho kinatosha? Una uhuru wa kuweza kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare kama utakuwa tu umeipenda. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, ni kusiendelea kuwa karibu na sisi ili kujua kwamba Simba watamwaga wino wa nani kwa siku hii hapa ya leo, na tunakuhakikishia kwamba ukikaa karibu na sisi basi utajua leo Simba watafanya nini muda wowote kabla ya saa 6 kamili kutimia. Yaweza kuwa surprise kubwa sana kwa upande wa wana Simba siku hii hapa ya leo, mara baada ya siku mbili hizi tangia juzi kutokuwa vizuri kwa kuondolewa ama kushindwa kulipata kombe la Mapinduzi, lakini pia sekeseke la Mohamed Dewji kuondoka kisha kurejea pia limeweza ku make headline sana kwa siku hizi hapa za usoni. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, utanipata kwa uzuri kabisa. Endelea tu kutufuatilia kwa update na habari nyingine tofauti tofauti.